بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك شاكرين، لك ذاكرين، لك راهبين، لك مطيعين، لك مخبتين. اللهم رب تقبل توبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا وسدد ألسنتنا. Baada ya utangulizi huu, katika siku za nyuma tulikuwa na majlis kubainisha baadhi ya makosa ambayo yapo kwenye sauti za Abu Muhammad Hasnu Zinjibari kuhusu kadhia ya Muhammad al-Imam al-Ma'bari. Tunakaa majlisi hii ya tatu leo baada ya kufikiwa na sauti zake tena, na mimi kikao hiki nitakipa jina la maratan ukhra ma'a mudhikat Abi Muhammad Hasnu Zinjibari wafaqahu Allah ta'ala. Kwa mara nyingine tena na vichekesho vya Abu Muhammad Hasnu Zinjibari. Allah amhidi na muwafikishe aingie katika njia sawa. Nimesikiliza sauti zake zote, kwa upande wangu zilikuwa ni 4. Amezungumza vitu vingi sana, lakini hakuna maneno ambayo yanaonekana yanasimama sawa sawa kunako maudhui yetu mimi na yeye. Hakuna nilichokibaini isipokuwa ni baadhi ya vitu na baadhi ya mambo nitayataja kwa mukhtasar. Kitu cha kwanza, amebainisha kuwa msimamo wake tangu zamani ulikuwa ni kwamba yeye haoni kwamba ni sawa kumbidisha Muhammad al-Imam, na pia anaona si sawa watu wanaozungumza kumbidisha Muhammad al-Imam. Yani yeye yuko katikati, anataka kuwa na masalafi huku na anataka kuwa na watu wa maaba. Yeye yuko kati na kati, ndio msimamo wake, kama ilivyo katika sauti yake. Yeye mwenyewe amelibainisha hilo, sema kwamba
Mimi nataka nimpe challenge huyu. Mimi sijabadilika wala sina talawuni. Min qadim, tangu zamani ilipoanza ikadhia, niko vile vile. Na nikawauliza baadhi ya wanachuoni wa Saudia, nikawaeleza hali ya miji yetu. Baadhi ya wanachuoni wakasema fitna kama hizo, mambo kama hayo yanapotokezea, Utakapokuwa unajishughulisha nayo na hali ambayo ilikuwepo, basi ni vyema kwamba wewe bora kunyamaza kimya, jishughulishe na kusoma na kusomesha. Ndicho ambacho mimi muda wote nilikuwa nikijishughulisha na kusoma na kusomesha. Sasa hiyo talawun iko wapi? Wengine wanasema kwamba mbona ukueleza tangu kule zamani? Hii si hoja ya msingi.
Kwa hiyo kwa mujibu wa maneno haya inabainika wazi kwamba hatujakosea kusema kwamba alikuwa ni mutasattir, alikuwa amejistiri tu, lakini msimamo wake hakubaliani na tahdhiri za maulama kwa Muhammad al-Imam, na wala haafikiani na masalaf wanapotaja akwali za mashehe hawa kumbidisha Muhammad al-Imam. Kwa alikuwa amejificha kwa madai ya kwamba alinasihiwa na mashehe huko Saudia. Si ni mashehe gani? Kwa ni hawa mashehe wafuyushi huko, Allahu a'lam. Sasa labda tu mimi nimwambie kwamba zinapotokea fitna, zinapotokea kadhia, alafu zikawa zimezungumzwa na ahlul ilm, zimezungumzwa na ulama, hakunaga kukaa katikati tena. Nitakana ni kutizama hoja za wale waliozungumza kwenye ile kadhia, kwenye ile fitna, na kuifuata haki, na kama yuko aliyedhulumiwa ni kumnusuru. Sasa wewe umekaa katikati na kati maulama washazungumza. Al-Alamatu Ibn Baz rahimahullah ta'ala, kama ilivyo katika Majmuu al-Fatawa au majmuu ya fatawa zake na makalati zake, juzu ya 6, katika muhadhara aliofanya katika jami ya Imam Muhammad bin Saud tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 1411, alizungumzia kunako jambo la fitan na hadithi ambazo zinazungumzia fitna. Akasema rahimahullah ta'ala, amma ma jaa 'ani nabii sallallahu alaihi wasallam fi alfitani walqu'ud anha, ama zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ahadith kuhusu fitna na kukaa mbali na fitna, fama'rufun 'inda ahli alilm, zinajulikana kwa ulama. Fatafsilu dhalika fima yali, uchambuzi wa hilo ni kama ifuatavyo. Kisha kataja hadithi innaha satakunu fitanan, akaitaja hadithi hiyo, ameitaja Imam al-Bukhari, sema alqaidu fiha khairu min almashi alhadith, kwamba zitakuja kutokea fitna, aliyekaa ni bora kuliko anayeziendea fitna. Sheikh akasema fahadhihi alfitanu hiya alfitanu allati la yadhharu wajhuha wala yulamu tariqu alhaqqi fiha. Hizi fitna ambazo nataka watu wakae mbali wajitenge nazo ni zile fitna ambazo haujadhihiri wajihi wake wala haijulikani njia ya haki katika fitna hizo. Bal hiya multabisatun, bali ni zile fitna ambazo zina mkorogeko. Fahadhihi yajtanibuha almu'min, fitna kama hizi nitakana ajitenge nazo muumini, wayabtaida anha, na ajitenge nazo, biayi malja, kwa chochote kile atakachokimbilia. Yaangalia atakapokimbilia, kama kubaki nyumbani, kwenda mlimani, kujificha mahala, fitna ambayo haijajulikana bado na njia yake pia haijabainishwa haki iko wapi, bado ina iltibas. Fahadhihi yajtanibuha almu'min Wayabtaid anha bi ayi malja. Wa min hadha albab qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na katika huu mlango ndio kauli yake ya Mtume sallama, yushiku an yakuna khairu mali almar'i alghanam, imekurubia ikawa bora ya mali kwa Muislamu au kwa mtu ni mbuzi. Yattabi'u fiha shafa aljibal, akawa anafuata majabali huko, akawa anakimbia na dini yake kukimbia fitna. Sheikh akasema wal maqsudu min hadha, makusudio ya hizi ahadithi za kukimbia fitna na kujificha na kujitenga, inda khafa'il umur, ni wakati atapojificha mambo. Mambo yamejificha, ndio yatakikana ulazimiane na ukimya, unyamaze, ima ujifiche nyumbani kwako uendelee tu kufundisha, au uende mlimani au uame na kijijini. Wa ala almu'min ayajtanibaha, na ni juu ya muumini kujitenga na fitna hizo. Ama idha dhahara lahu adh-dhalimu min al-madhlum, ama ikishadhihiri dhalimu ni nani na aliyedhulumiwa ni nani, walmubtil min almuhiq, na akadhihiri aliyekuwa kwenye batil na mwenye haki ni nani. Imam maulama wakabainisha kwamba kwenye fitna hii fulani yupo kwenye haki na fulani yupo katika batil, fulani ni dhalim, fulani ni madhulum. Fitna ikawekwa wazi, wakabainisha maulama, falwajibu an yakuna ma'al muhiq, la wajibu ni kuwa pamoja na mwenye haki, wa ma'al madhlum dhidda dhalim, lakini kuwa na aliyedhulumiwa kinyume na aliyedhulumu, wa dhiddu al-mubtil, na kuwa kinyume cha aliye kwenye batil, kama qala nabii sallallahu alaihi wasallam, unsuru akhaka dhaliman au madhluma, kama alivyosema Mtume sallama, nusuru ndugu yako dhaliman au madhluma. Alhadith. Kwa hiyo kadhia hii imetajwa na ulama. La wajibu lilikuwa kwako ni kudurusu maneno ya ulama na uhalisia wa kile ulichokizungumza na kile ambacho kipo kwa hiyo aliyezungumzwa, kufuatilia, alafu utoe mawqif. Bwana, mimi ima namkubali Muhammad al-Imam au mimi simkubali. Yani ilikuwa ufanye hivyo kwa sababu tayari kulikuwa na akwali za ulama, ulikuwa mapema kabisa ufanye hivyo kwa sababu kadhia imeshazungumzwa na ulama. Hapa hii ni fitna, lakini fitna ishatolewa ufumbuzi. Sasa wewe umetokaje huko uje ukae kimya, uambiwe ukakae kimya? Wewe si sawa, utakana uwe muwazi. Kwa hiyo acha kujificha, weka wazi msimamo wako. Lakini pia acha kutawakaf, acha kubaki katikati, acha kulazimisha utaka kubaki katikati. Uko na watu wa Maabar na Fuyushi, lakini pia hapo hapo atakuwa na masalafi wanaomkataa Muhammad al-Imam. Haiwezekani. Kwa sisi masalafi tunakuhukumu wewe uko na Muhammad al-Imam na wewe uko pamoja nao, labda kama wao watakukataa kwa hoja ya kwamba ubainishe baadhi ya vitu, lakini sisi hata ukidai kwamba uko na masalafi, tutasema uko na wao mpaka utakapotaraja ubainishe kwamba wale kwenye makosa. Kwa hiyo acha kutawakafu, weka wazi msimamo wako wa upande mmoja. Alimamu Ahmad, ijapokuwa mifano haifanani, ilipodhihiri fitna ya khalqi al-Quran, baadaye daula ikapata nguvu katika kipindi cha Al-Mutawakkil, kuna baadhi ya Waislamu walitawakaf, walikaa katikati, hawasemi Qur'ani ni maneno ya Allah Ta'ala, si kiumbe, wakawa wanaficha itikadi zao.
Al-Imam Ahmad akasema alwaqifatu sharrun min aljahmiya, waliokaa katikati hawakai huku wala huku, hawa ni wabaya zaidi ya Jahmiya. Kwa nini? Lianna alawam yataatharuna wa yaktaruna bihim, sama awamu wanaathirika na wao na wanaghurika kupitia wao. Lakini pia kwa sababu unapokaa katikati ni dalili ya kwamba umeathirika na upande wa batili kwa kiasi kikubwa. Ndio maana akasema sharrun min aljahmiya, alwaqifatu sharrun min aljahmiya. Kwa hivyo hapa ulipokaa ni pabaya zaidi kuliko hata hawa ambao wameweka wazi kwamba hawatukubali sisi na wanamkubali Muhammad al-Imam. Yaani ulipokaa wewe Abu Muhammad Hasnu ni pabaya zaidi. Kwa hiyo tafuta namna ya durusu mambo, ukae mahala pamoja ueleweke, pamoja na kukunasihi urudi katika njia ya sawa. Na sasa usikilize vizuri maneno yetu haya, insha Allah taala huenda ukafaidika. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Daru Ta'arud al-Aqli wa Naqli juzu ya kwanza anasema fatariqatu salaf wal a'imma, fatariqatu salaf wal a'immati annahum yura'una al-ma'ani as-sahihata al-ma'lumata bish-shar'i wal aqli. Njia ya salaf na maimamu kwamba wao walikuwa wakichunga maana sahihi zinazojulikanwa kisheria na kiakili, wayurauna aidan al-alfadh ash-shar'iyya, na walikuwa wakichunga pia matamko ya kisheria, fayu'abiruna biha ma wajadu ila dhalika sabilan, alafu anatoa maelezo vile walivyopata katika hilo njia. Kisha akasema waman takallama bima fihi maana batilun yukhalifu alkitaba wa sunna raddu alayhi, yeyote ambaye atazungumza maneno ambayo yana maana ya batil yanayokhalifu kitabu na sunna, wanamrudi yule, wabainisha upotovu wake. Kisha akasema waman takallama bilafdhin mubtada'in, na atakayezungumza neno la kizushi la kibidaa, yahtamilu haqqan wa batila, ambalo lina ihtimali ya haki na batil, nasabuhu ila albid'a aidan, wanamnasibisha katika bid'a pia. Ambaye anakuwa anazungumza maneno ya jumla jumla kwenye misamiati ya jumla jumla, wanamchomeka kwenye bid'a. Waqalu inma qabala bid'atan bi bid'atin, na wanasema kwamba huyu amekabiliana bid'a, ameikabili bid'a kwa bid'a, yani huyu anataka kuirudi bid'a kwa bid'a, waradda batilan bi batil, na anataka kuirudi batil kwa batil. Sasa hakuna kitu kibaya kama kuwa na tabia ya kuwa jumla jumla, wewe haueleweki, uko katikati, ukizungumza maneno yako hayaeleweki, na pia ni tabia yako hiyo ilivyokuchunguza kwa sauti zako, lakini pia unavyojulikana hali yako, unazungumza maneno ya jumla jumla. Kwa hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nimeona katika sauti zako kuna tuhuma kwamba Swaloka na jura, mjinga wa manhaji, mjinga wa nini na mfano wake, wala hiyo wala la yuhimuna, si wala ile hatuhangaiki nalo. Na Allah Taala anasema waajibu an jaahum mundhirun minhum wa qala alkafiruna hadha sahirun kadhab. Hawa walifanya hivyo walipofikiwa na dawa ya Mtume sallama, walitia tashwishi wakasema hadha sahirun kadhab. Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala anasema fahadhihi adatu al-ajiz, hii ni ada ya mwenye kushindwa bwana, mwenye kufeli. Wa illa fasahibu al-hujja yudli bihujjatihi, mwenye hoja anatakana alete hoja, wa bihudhuin, kwa utaratibu kabisa, wa biduni ithara. Ama ayasuba wa yashtuma fa inna hadha dalilun ala annahu mahzumun makhdhul. Haya ameyasema katika tafsiri yake kwenye aya.
Tusi na maneno mabaya na mfano wake ni ishara ya mtu kufeli na kushindwa. Kwa hiyo sisi hili wala hatuhangaiki nalo, sisi tutakunakish katika nukta za msingi. Jambo la tatu lilolibaini ni kwamba haujui misingi ya dawa salafia ni nini, na haujui maulama wanaposema usul ad-dawa salafia haujui wanamaanisha nini. Nilidhani kwamba unapokuja na radi yako hii nilivyoifungua, nikidhani kwamba nitakuta unabainisha misingi ya dawa salafia ambayo inakuhami na kukutetea wewe na jamaa zako. Nilidhani hivyo kwamba kuna misingi labda nitaisikia kama ulikuwa ukisema kwa misingi ya elimu, kwa misingi ya elimu ulikuwa ukirudia rudia, nikidhani kwamba utataja hiyo misingi inayowafanya sasa mbaki kwenye kumnusuru Muhammad al-Imam, misingi ya dawa salafia, ambapo wewe ukinituhumu kwamba sijui misingi ya dawa salafia, na kama najua basi mimi nimegubikwa na taasub, lakini sijaona ukitaja misingi ya dawa salafia, sijaona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nimesikiliza sauti zako mwanzo mpaka mwisho, sijaona ukitaja labda kuna msingi huu kama mimi nilivyotaja kwamba katika misingi ya dawa salafia ni kukaa mbali na watu wa bid'a, tahadhari nao na kuwatahadharisha na kutokusubiana nao. Wamelitaja hilo maulama katika vitabu mbalimbali, lakini hujataja msingi hata mmoja, bali unanukuu maneno ya ulama kwamba Sheikh fulani amesema, Sheikh Ruhaili amesema, Sheikh Saleh Sayyid Saimi amesema. Bas, hili ni jambo la tatu. Kwa jambo la tatu, inavyodhihiri haujui nini misingi ya dawa salafia na maulama wanaposema misingi ya dawa salafia wanamaanisha nini. Inadhihiri kutoka kwako haujui maana ya misamiati hii. Jambo la nne, wallahi Aba Muhammad, kwa kile nilichokiona katika sauti zako, wallahi mimi naona kuacha kufundisha ni bora kuliko hayo makubwa uliyoyaingia ambayo yanakuzidi wewe. Haya anayosema wala si eti kwamba nataka tu nikudogodeshe, kwa nilichokiona katika sauti zako, usomaji wa ibara, kufahamu ibara, maneno ya ulama, mfano wako wewe, yani kuanzia wewe na mfano wako, ukakaa ukasoma ukaacha kufundisha ni bora kuliko kuyaingia hayo makubwa uliyoingia. Hivi kwa mfano, baadhi ya usomaji wa maneno ulikuwa ukiyasoma na utamkaji wa baadhi ya maneno, hivi kweli mwalimu daiyan anaweza kuyatamka maneno haya kwa udhaifu wa kiasi hiki? Yani aachilie mtu anayesimama kwenye rudut. Nisikilizeni maneno yake, nisikilizishe hapa ili mjue kwamba na mara alikuwa akisoma maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen, idha qala ash-shaykh muayyan,
Hadana Allah wa iya. Idha qala sheikh muayyan, atakaposema sheikh muayyan maalum, sheikh ambaye alikuwa ameainishwa.
simesikia, idha qala sheikh muayyan, si kwamba alikuwa ananukuu Kiswahili, alikuwa ananukuu maneno ya shekhe kwa lugha ya Kiarabu. Si kwamba ameteleza, labda huenda mimi nilidhani labda ni mara moja ameteleza, lakini karudia mara mbili.
Hadana Allah wa iya. Idha qala sheikh muayyan, atakaposema shekhe muayyan maalum, shekhe ambaye alikuwa ameainishwa. Idha qala sheikh muayyan kalima, akisema shekhe fulani neno.
Allahu musta'an alayhi tukulan. Ha? Ndio maana mimi nikaita kalima yangu maratan ukhra ma'a mudhikat Abi Muhammad Hasnu. Haya, aina thara min athuriya. Kuna wakati pia, wakati ananukuu maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, Sheikh alikuwa anasema fasalafu kulluhum yad'una ila al-ittifaq wal-iltiam hawla sunnati ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Fasalafu kulluhum yad'una ila al-ittifaq. Hii al-ittifaq Sheikh ametaja kwa alif na lam, al-ittifaq wal-iltiam, na kuungana, kuwa pamoja pembezoni mwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu sikiza sasa yeye anavyoitamka hiyo, yani ni dai, ni shekhe anayesimama katika mlango wa rudud kadhaya ambazo ni akbaru minhu bikathir, yani zinamzidi yeye mbali sana.
Fasalafu kulluhum, masalafi wote, yad'una ila ittifaqi wal ittilam.
Hamjasikia
Fasalafu kulluhum, masalafi wote, yad'una ila ittifaqi wal ittilam.
hii al-ittifaq imekuja kwa alif na lam. Yeye amesema fasalafu kulluhum yad'una ila ittifaq, lakini hii al-iltiam ameshindwa kuitamka.
Fasalafu kulluhum, masalafi wote, yad'una ila ittifaqi wal ittilam.
Haya, sasa mambo yaliyoingia ni makubwa, na wewe bado hata utamkaji wa lugha ya Kiarabu unakushinda. So, kuna maneno ya Ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala katika risala akieleza umuhimu wa mtu kuitambua lugha ya Kiarabu kwa mapana yake na ufasaha wake, akasema la ya'lamu min idahi jumal alkitab ahad jahila si'ata lisan al-arab wa kathrat wujuhihi wa jima'i maanihi wa tafarruqiha. Lakini pia akasema waman alimahu intafat anhu shubah alati dakhalat ala man jahila lisaniha au lisanaha. Ash-Shatibi anasema katika al-Muwafaqat, ash-shari'atu arabiyyatun, sheria ni ya Kiarabu, fala yafahamuha haqqa al-fahm illa man fahima al-lughata al-arabiyya haqqa al-fahm. Sheria ni ya Kiarabu, hakuna ataifahamu sheria sawa sawa isipokuwa yule atakayefahamu lugha kwa ufasaha wake. Fa idha faradna mubtadi'an fi fahmi al-arabiyya fa huwa mubtadi'un fi fahmi ash-sharia. Tukichukulia kwamba mtu anayeanza kufahamu lugha ya Kiarabu basi bado ndio anaanza kufahamu sheria. Au mutawasitan fi fahmi al-arabiyya fa huwa mutawassitun fi fahmi sharia. Aliyefika katikati katika kufahamu na kuiweza lugha ya Kiarabu basi huyo yuko katikati katika kuifahamu sheria. Aliye mwanzo kwenye kuifahamu lugha ya Kiarabu yuko mwanzo katika kuifahamu nini? Sheria. Si hapo tu, kuna mahala ameninasihi mimi nirejee kitabu cha usuli as-salafia wa mata yakhruju as-salafi min as-salafia. Alafu akasema lilimami al-arba'ati, lilimami al-arba'a al-mu'asara. Hoja msikie maneno yake alafu tutasema.
Na kabla ya kuyasoma nitamusia huyu kijana Asome kitabu Usulu Salafia wa mata yakhruju as-salafi min as-salafiyya lil-imam al-arba al-mu'asara, asome kitabu hicho.
Hichi kitabu hapo kuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza, mimi sijakiona hichi kitabu, sijawahi kukiona na nimetafuta sijakiona. Sisemi kwamba hakipo, labda nadhania atakuwa nacho, huenda labda ni makala au ni risala ameipewa huko Saudia, labda alipokwenda Umra, labda huenda aliipewa huko na risala au makala anayo. Lakini sasa hebu arejee katika kuangalia jina lake vizuri na muallifu wake. Je, ni kweli kwamba lilimami al-arba'a usulu salafiyya wa mata yakhruju salafiyyu min as-salafiyya lilimami al-arba'a? Mimi nadhani alikuwa anataka aseme lila'immati al-arba'a, yeye akasema lilimami al-arba'a. Kwa Kiswahili cha imamu wanne, cha imamu waliokuwa wanne, alafu akasema al-muasara. Al-muasara maana yake walifikiwa na asri na zama. Sasa hii ndakana hiyo al-muasira, walioishi katika zama hizi, kwa sababu mbele ametaja fatwa ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Kwa hiyo naamini alikuwa anakusudia maimamu wanne, kina Sheikh Al-Albani, Ibn Uthaymeen, Ibn Baz, labda na Muqbil, Allahu aalam. Lakini liyuidi nadhara, hivi arejeshe macho yake vizuri kama hicho kitabu kipo, lakini kama kipo arejeshe macho yake vizuri, kinaitweje? Je, lilimami al-arba'a? Je, ni al-muasara au al-muasira au lia'immati al-arba'a al-muasira? Allah kuwafikisha na akupe nguvu. Lakini pia katika makosa ya Abu Muhammad alipofika hapa kwenye kuyataja haya maneno aqadiyya, yeye akasema aqdiyya.
Akasema wa fi masaili aqdiyya, katika masala ya kiitikadi walikuwa wakitofautiana.
Ya aqdiyya, al-aqd maana yake ni mafungamano, sio al-aqd, aqdu nikah, al-bay, mafungamano, makubaliano. Sasa haisomi hivyo ya Abu Muhammad, yasomwa aqadiyya au aqaidiyya, jamu ya aqida, aqadiyya kwa fathi ya qaf, si kwa sukun. Tena umerudia zaidi ya mara moja, kama mara tatu. Waja usikia hapa asema
Katika baadhi ya ikhtilafu hizi ni ikhtilafu kubwa sana, ikhtilafu za aqdiyya, ikhtilafu za kiitikadi. Lakini je, misingi ikoje? Misingi ya dawa salafia ikoje? Ewe bwana Hassan Soloka ambaye uliokuja na talbisati nyingi, talbisati ambazo zilikuwa mbovu tena mbaya, ambazo zinazoonyesha wazi kabisa kwamba radi yako radi au kuweka sawa maneno ya Abu Muhammad Hasnu, maneno yako haya yameangukia katika dimbwi la tope, kwa sababu huo ni uhizbia wa kumtaka kila ambaye alikuwa amekhalif maukifu hiyo kwamba kumtaka kila, yani wa kumfanya kila ambaye alokhalif maukifu hiyo kwamba yeye sio salafi. Huo ni uhizbia, sio katika misingi ya dawa salafia. Na haya hapa ni maneno ya maulama wakubwa. Sheikh Ibn Uthaymeen anaeleza hivyo, akaendelea kusema Sheikh Ibn Uthaymeen alayhi rahmatu min Allah, watarahum aidan, na utawaona vile vile baada ya kueleza masailu aqidia, masala ya kiitikadi.
hizi ni sehemu tofauti tofauti, yani ni amerudia rudia, kosa limejirudia zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo ni matatizo, sio kwamba ni mtu ameteleza, ndio anavyojua hivyo. Lakini haya yote yananipa nguvu ya kukwambia mimi ninaona ungekaa ukasoma na ndugu zako ni bora kuliko kufundisha na kuliko hicho ulichokiingia, kwa sababu akbaru minka bikathir, yani kinakuzidi mbali sana, yani umekiingia kitu kikubwa mno, hakiendani na wewe.
Kuna mahala pia amesoma maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen akasema, amma ittikhadhu salafia kamanhaji khassin. Sheikh amesema hivyo. Sasa hapa kamanhaj ni jar na majrur, alafu manhaj yeye akaifanya mudhaf, alafu khasin mudhafun ilayhi. Nataka iwe sifa iwe nat, iwe kamanhajin khasin, kamanhajin khasin, ndio sawa. Allahu a'lam. Kwa hiyo nimebainikiwa na haya manne. Nasaha zangu kwako wewe Aba Muhammad ni mbili. Nasaha ya kwanza, rudi nyuma ukariri maneno ya ulama, uachane na njia ya Muhammad al-Imam, rudi katika dawa salafia na mawqif sahihi ya masalaf Tanzania. Wewe na wale ambao wako na mrengo wako, tunawajua wako wengi wapo. Lakini jambo la pili au nasaha ya pili, kaa na ndugu zako usome. Tasaduru ni mbaya, hasa hasa kuanza kuandika na muda wako haujafika, kuharakia kuandika na muda wako haujafika, hilo litakudhuru, litakudhuru kwenye kudanganyika, litakudhuru kwenye kutakabar, kujikweza, kutokukubali haki na nasaha za ndugu zako.